Hamjambo wanafunzi, karibuni sana katika somo letu la leo la Kiswahili gredi ya 4. Somo hili la leo tutaweza kujifunza mada ya kusoma. Leo tunaangalia mada ya kusoma, kwani kumbuka kusoma, waweza soma, waweza kuwa soma ufahamu, wasoma hadithi ama kifaa chochote ambacho utakisoma. Ni vyema tuweze kuelewa siku ya leo. Kwanza kabisa ningependa tufahamu nini maana ya kusoma. Nini maana ya kusoma? Kusoma ni shughuli ya kutambua jambo lililoandikwa. Kusoma ni shughuli ya kutambua jambo ambalo liliandikwa ama limeandikwa. Kusoma ni shughuli ya kutambua jambo ambalo liliandikwa ama jambo lililoandikwa. Katika hatua hii basi utafanya mazoezi mbalimbali ya kusoma. Katika hatua hii ama katika somo letu la leo utajifunza hatua mbalimbali ya kusoma maneno, sentensi, vifungu na hadithi. Kumbuka huwa tunasoma maneno, vile vile tunasoma sentensi, tunasoma vifungu na pia tunasoma hadithi. Kumbuka ujuzi wa kusoma ni muhimu maishani. Kusoma ni neno ambalo lina umuhimu katika maisha ya kila mtu. Ujuzi wa kusoma ni muhimu maishani. Ujuzi huu huwezesha kupata maarifa na habari zilizoandikwa. Ujuzi wa kusoma ni muhimu. Ni muhimu kwani hutuwezesha kupata maarifa. Ujuzi wa kusoma hutuwezesha kupata maarifa na habari zilizoandikwa. Basi ni vyema tuwe na mazoefu ya kusoma. Ni vyema tuzoee kusoma. Ni vizuri sana tuzoee kusoma, kwani ujuzi huu wa kusoma ni muhimu kwa vile hutuwezesha kupata maarifa na habari ambazo zimeandikwa. Basi kunazo aina mbili za kusoma ambazo nitaweza kuelezea kwa kifupi. Aina za kusoma. Aina ya kwanza ni kusoma kwa ufahamu. Kusoma kwa ufahamu. Je, kusoma kwa ufahamu ni kusoma kupi? Kusoma kwa ufahamu ni kusoma kifungu ili uelewe habari. Kusoma kifungu ili uelewe habari. Kisha aina nyingine ya kusoma ni kusoma kifungu cha hadithi. Kusoma Kifungu cha hadithi. Natumai sisi wote hupenda kusoma vitabu ambavyo vina hadithi za kupendeza. Basi kusoma kwa hadithi ama kusoma kifungu cha hadithi ni kusoma vipi? Hadithi ni kisa kinachosimulia au kilichoandikwa. Hadithi ni kisa. Hadithi ni kisa kinachosimuliwa au kilichoandikwa. Hadithi ni kisa kinachosimuliwa au kilichoandikwa. Kumbuka kwamba hadithi hueleza kuhusu jambo au tukio fulani. Vile vile tutaelewa kwamba hueleza kuhusu jambo au tukio fulani. Hadithi hueleza kuhusu jambo au tukio fulani. Basi leo hii nitaweza kuwasomea hadithi na baadaye tuweze kujibu maswali na vile vile tuweze kutambua msamiati ambao umetumika katika hadithi hii. Basi nikianza hadithi hii, ningependa uwe makini, usikize kwa makini hadithi ambayo nitaisoma, kwani baadaye kuna maswali ambayo tutaweza kuyajibu, na vile vile ni vyema kusikiliza ili uweze kutambua msamiati ambao umetumika katika hadithi hii. Hadithi hii inahusu mambo ya nyumbani, kwani kwa kifupi hadithi hii itazungumzia msamiati wa nyumbani. Sawa? Haya, ningeanza. Siku moja nilienda kumtembelea rafiki yangu Adili mtaani Tumaini. Nilipovuka kizingiti cha mlango na kuingia sebuleni, palikuwa na kochi kubwa. Pia palikuwa na televisheni, simu na zulia nzuri. Juu darini palikuwa na globu maridadi iliyotoa mwangaza. Mama ya rafiki yangu alitwanga viungo vya mapishi kwenye kinu. Punde si punde, chakula kiliwekwa mezani. Kila mmoja akapewa sahani ya pilau na mchuzi. Baada ya kumshukuru Mungu, tulianza kula. Tulipomaliza kula, tulimsaidia mama kuosha vyombo. Kisha tukaenda kulala. Nililalia kitanda kilichokuwa na matendeguu marefu na neti. Kabla ya kulala, nilivua viatu vyangu na kuviweka mvunguni mwa kitanda. Nilipoamka asubuhi, nilimsaidia Adili kupiga nyumba deki. Kisha nikawashukuru kwa ukarimu wao. Na baada ya kusikiliza hadithi hii ama kifungu hiki ambacho tumeweza kukisoma, basi tutaweza kutambua ni misamiati ipi ya nyumbani ambayo imetumika katika hadithi hii. Basi hadithi hiyo ilihusu msamiati wa nyumbani. Basi tutaweza kutambua msamiati ambao umetumika kwenye hadithi, kwani vitu ambavyo hupatikana nyumbani. Kumbuka nyumbani kuna vitu vingi, vitu tofauti ambavyo hupatikana. Lakini siku ya leo tutajifunza vitu ambavyo vimeweza kutajwa kwenye hadithi ambayo tumeisoma. Basi kifaa cha kwanza ambacho tutaweza kuzungumza siku ya leo ni kochi. Kochi ni neno ambalo limetumika katika hadithi ambayo nimeisoma. Je, kochi ni nini? Pale nyumbani unaliona kochi ama mna kochi pale nyumbani?
Kochi ni kiti chenye nafasi kubwa ya kuketi na yenye sponji. Kiti chenye nafasi kubwa ya kuketi, nafasi kubwa ya kuketi, na kiti hicho ama kochi hilo huwa limetengenezwa kwa sponji. Katika lugha ya Kimombo tunasema sponge. Kwa hivyo kochi ni kiti ambacho kina nafasi kubwa ya kuketi, na kiti hiki ama kochi hili tunalipata katika sehemu ya nyumba ambayo ni pale sebuleni. Kifaa kingine ambacho kimetajwa kwenye taarifa ile ni televisheni. Televisheni. Je, televisheni ni nini? Televisheni huwa na jina lingine ambalo ni runinga. Kumbuka waweza sema televisheni ama runinga. Televisheni ni mfumo unaoonyesha picha na sauti. Mfumo unaoonyesha picha na sauti. Basi tunatizama runinga, tunatizama na kusikiliza televisheni. Tatu, tumeweza kupata neno simu. Simu. Simu ni nini? Simu ni kifaa kitumiacho umeme. Simu ni kifaa kitumiacho umeme kinachoruhusu mawasiliano. Mawasiliano katika lugha ya Kimombo ni communication. Mawasiliano baina ya wawili au zaidi. Baina ya wawili au zaidi. Baina ya wawili au zaidi walio mbali. Walio mbali. Kumbuka ni kifaa cha teknolojia ambacho kinatumia umeme na kinaruhusu mawasiliano baina ya watu wawili au zaidi ambao wako mbali. Basi kuna neno ambalo limetumika vile vile, zulia. Zulia ni aina ya kitambaa kinene ambacho mara nyingi hutumiwa kufunika sakafu. Aina ya kitambaa ni aina ya kitambaa kinene ya kufunika, tunatumia kufunika sakafu. Inaitwa zulia. Katika lugha ya Kimombo tumezoea kama carpet. Kwa hivyo a carpet katika Kiswahili ni zulia. Tano, tuna globu. Globu ilitajwa pale. Katika lugha ya Kimombo tunasema a bulb. Kwa hivyo ni kifaa cha mwangaza kupitia njia za umeme. Kifaa cha mwangaza kupitia njia za umeme. Ya sita, tuna meza. Meza vile vile iliweza kutajwa pale.
Meza ni kifaa cha sebuleni ambacho tunatumia kuwekea vitu. Kifaa cha sebuleni ambacho tunatumia kuwekea vitu. Vilevile tuliweza kutaja sahani. Sahani, chombo cha kutilia chakula. Cha kutilia chakula. Vilevile tuliweza kupata neno vyombo. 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 Kumbuka vyombo katika lugha ya Kimombo ni utensils. Kwa hivyo vyombo ni vifaa vinavyotumika kupika, kula, kupakua ama kupakulia chakula. Kwa hivyo tutasema vifaa vya kupika ama kula na kupakua chakula. Basi hizo ni baadhi ya msamiati ambao umeweza kutumika. Kumbuka msamiati wa nyumbani imetueleza vitu kadhaa ambavyo vinapatikana nyumbani. Kumbuka pale nyumbani kuna vitu vingi zaidi, vitu vingi kweli ambavyo hatujaweza kuvitaja hapa kwa siku ya leo. Basi kufikia hapa tutakuwa tumeweza fika mwisho wa somo letu la Kiswahili, na baada ya hapa ningependa tuweze kufanya zoezi. Zoezi letu la leo tutajibu maswali. Tutajibu maswali kulingana na hadithi ambayo nimeisoma hapo awali. Basi utaweza kuisikiliza hadithi ile tena na tena ili uweze kujibu maswali yafuatayo. Taja vitu vilivyokuwa sokoni. Taja vitu vilivyokuwa sokoni. Swali la pili, viatu viliwekwa wapi? Viatu viliwekwa wapi? Swali la tatu, kinu kilitumika kufanya nini? Kinu kilitumika kufanya nini? Swali la nne, umejifunza nini kutokana na kifungu hiki? Umejifunza nini kutokana na kifungu hiki? Swali la tano, kwa nini tunatumia neti tunapolala? Kwa nini tunatumia neti tunapolala? Basi maswali haya yametokana na kifungu ambacho tumeweza kusoma. Jibu maswali haya ambayo ni tano. Basi kufika pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza kusoma. Asanteni sana kunisikiliza na muwe na wakati mwema.